Kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yale nimeyatenda kwa kujua na pasipo kujua. Unaomba msamaha, unaomba msamaha ukijitakasa, omba msamaha ukijitakasa. Leo kamba zilizofunga akili zako zitavunjika vunjika, maana imeandikwa, nasi twajua kwamba mwanadamu amekuja naye ametupa akili. Imeandikwa, Mungu ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye nguvu na akili zake hazichunguziki. Kwa damu mwanakondoo, anza kujitakasa kwa damu ya Yesu, anza kujitakasa kwa damu ya mwanakondoo, jitakase kwa damu ya Yesu, jitakase, jitakase. Kuna mtu anatumia nyota yako, kuna mtu anatumia kuna mtu amekutengenezea madhabahu ya giza. Anza kujitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Sema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, naomba msamaha kwa yale nimeyatenda kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Alafu naanza kujiintroduce sasa, imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, imeandikwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote tunavunja, kila madhabahu zao tunaziangamiza kwa damu ya mwanakondoo, tunazifyekelea mbali, tunazivunja, ila ni kwa mamlaka. Unaikamata anga kwa damu ya mwanakondoo, unaikamata nchi kwa damu ya mwanakondoo, unaikamata bahari kwa damu ya mwanakondoo, unavunja vunja kila madhabahu zao, madhabahu za familia zao unazivunja vipande vipande, madhabahu za wakuu unaziharibu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kujitakasa. Unaombaje sasa? Sema, naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Navaa mamlaka kama mwana wa Mungu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, naikamata nchi, naikamata bahari, naikamata anga kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote yaliyotengenezwa kwa ajili yangu, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya yule aliyeniibia akili, nazikamata, nazikamata, nazifunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuzipasua sasa madhabahu zote zilizotengenezwa kwa ajili yako. Unasema madhabahu zote kwa damu ya mwanakondoo nazivunja, naachilia moto wa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, Bwana akaachilia upepo hata kukawa na tufani kuu, nami naachilia upepo ivunje vunje hizo madhabahu, naachilia moto. Imeandikwa Mungu anajibu kwa moto, kwa damu ya mwanakondoo, kama vile Bwana alivyoachilia moto ikawalamba wale makuhani 250, nami naachilia moto, navunja, nateketeza kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, napasua vipande vipande madhabahu ya kuibia akili, vunjika vipande vipande, madhabahu ya vifungo vya akili, pasuka pasuka kwa damu ya mwanakondoo, madhabahu yao mama na yafyeka, madhabahu zote za familia nazifyeka, madhabahu iliyoshikanishwa kwa kujua na pasipo kujua na zikanyaga kanyaga, maana imeandikwa tutawavunja watakuwa kama makapi. Imeandikwa tumepatiwa kwato za shaba, tutapiga mataifa mengi. Anza kuvunja sasa, anza kufyeka, anza kupasua kwa damu mwanakondoo. Leo unatoka kwa utukufu wa Bwana kwa damu mwanakondoo. Achia moto, achia radi, achia, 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 achia moto kwa damu mwanakondoo. Vunja kila madhabahu, pasua, pasua, sema na pasua kwa damu mwanakondoo. Navaa mamlaka kama mwana Mungu, navaa mamlaka kama masihi wa Bwana, navaa mamlaka kama mpako mafuta wa Bwana, navaa mamlaka kama mtu kwa wakati wake. Navunja, naharibu, napasua kila madhabahu za ukoo, vunjika vipande vipande. Imeandikwa kila ashindanaye na Bwana atapondopondo. Kutoka mbinguni Bwana ataachilia radi, na achilia radi kwenye ulimwengu roho, na achilia moto, moto wa damu ya mwanakondoo, vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Anza kupasua sasa, anza kuvunja kila madhabahu, vunja, haribu, ponda kwa damu ya mwanakondoo, zisage sage, ziharibu madhabahu ya mtu, vunjika vipande vipande, madhabahu ndani ya mnyama, pasuka vipande vipande, madhabahu juu ya nchi, vunjika vipande vipande, madhabahu za kina baba pasuka vipande, madhabahu za upande wa kina baba nazivunja, madhabahu za upande wa kina mama nazifyeka, madhabahu za mkuu wa familia pasuka vipande vipande. Imeandikwa kama alivyo mama ndivyo alivyo binti. Madhabahu zote ambayo inanifanya mimi niishi maisha aliyoishi mama nazivunja, naziharibu. Madhabahu zote ambazo zinanifanya mimi niishi maisha yaliyoishi babu na yapasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, anza kuvunja, vunja kwa mamlaka, vunja kwa damu mwanakondoo. Maneno yako yana uzima, maneno yako yana mauti. Utakama ukiyapenda utakula matunda yake. Leo unaachilia mauti juu ya madhabahu, unaambia katika jina la Yesu Kristo, ewe madhabahu uliosimamishwa na wazee wa kitambo, ewe madhabahu uliosimamisha kunizuia, ewe madhabahu uliosimamishwa kunitumia magonjwa, ewe madhabahu ulioletwa kuzuia ndoa yangu, navunja na haribu, napasua vipande vipande, na saga saga kila madhabahu. Anza kufyeka kila madhabahu, achia moto, achia Radi, achilia umeme kwenye ulimwengu wa roho, waponde. Neno la Mungu ni moto ulao, neno la Mungu ni nyundo inayevunja miamba vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuachilia moto wa damu ya Yesu, vunja kila madhabahu kwa damu ya Yesu, vunja madhabahu inayomhusu mtoto wako, pasua vipande vipande. Madhabahu inayozuia maombi, vunja vipande vipande. Madhabahu za wafalme, pasua vipande vipande. Imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondwapondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, Bwana atahukumu misho ya ulimwengu, na pembe za wasio na haki zitavunjwa. Anza kuvunja sasa, anza kuvunja, anza kupasua. Imeandikwa, pembe za Moabu zitavunjwa na mkono wake wa kuume utakatwa. Kata kata hizo madhabahu, zisage sage, zigeuze zikuwe kama makapi. Teta nao wanaoteta nao, pigana nao kwa damu na kondoo. Vaa silaha za Bwana za vita. Imeandikwa, vaeni silaha za Bwana za vita ili mpate kupigana ili siku ya ovu. Tunavaa silaha za Bwana za vita, tunavaa chepeo la wokovu na toa upango rohoni ambao neno la Bwana, na wapasua na wafyeka na fyeka hiyo madhabahu kwa damu mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja kila madhabahu, pasua vipande vipande, pasua madhabahu yote ambayo inamhusu mtoto wako, pasua madhabahu yote ambayo inakuhusu wewe. Vunja leo, tunavunja, tunavunja collectively, tunapasua kila madhabahu iliyosimamishwa kwa ajili yangu, pasuka vipande vipande. Imeandikwa, vunja mahali pao pa kuabudia kwa damu ya mwana-kondoo. Kwenye hiyo madhabahu ndio mahali wanaokusanyika. Vunja, imeandikwa, vunja Ashera, miti zao za Ashera unazifyekelea mbali, unazipasua kwa damu ya mwana-kondoo, kama vile Gideoni alivyovunja madhabahu za babake, nami nazipasua, nazifyeka madhabahu za kishetani iliyoinushwa kwa ajili yangu. Pasuka vipande vipande, madhabahu zote iliyokusanyikwa juu ya mke wangu na familia yake, pasuka vipande vipande, na achia moto, na achia radi. Madhabahu za kufungwa akili, madhabahu za kufungwa uzazi, madhabahu za kuibiwa nyota, nazifyeka na zikanyaga kanyaga, maana imeandikwa kwa damu na kondoo, nimepatiwa pembe za chuma na ndivyo maisha yangu yalivyo. Imeandikwa, Baba ameinua pembe yangu juu, amenipaka mafuta mabichi. Imeandikwa, niko na nguvu kama za nyati. Imeandikwa, niko na ukali kama wa simba jike, na washambulia na shambulia hiyo madhabahu inayonena mabaya ya jengo. Vunja vipande vipande, pasua vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuharibu, endelea kuharibu, sema katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu iliyoinushwa kwa ajili yangu naivunja, na isagasaga kwa damu ya mwana-kondoo, maana imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Nitamkanyaga mwana nyoka, nitamseta mwana simba kwa damu ya mwana-kondoo. Mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni nani? Mtu ni kitu gani? Mpaka Baba ukaweka kila kitu chini ya miguu yake. Tena Baba ukampandisha juu kidogo tu kuliko malaika. Na vaa mamlaka, maana kila kitu kiko chini ya miguu yangu. Na sagasaga hiyo madhabahu, na vunja vunja kwa damu ya mwana-kondoo, maana Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Madhabahu za majeshi ya wafu nazivunjilia mbali, nazisagilia mbali, naziharibu, nazigeuza zinakuwa kama makapi. Imeandikwa, usimfunge ng'ombe mdomo anaposaga nafaka, na tafuna wakuliwa wataliwa, adui zangu watafungwa, aliyekuja kuniteka nyara naye atatekwa. Imeandikwa, mimi ni chombo kipya kikali chenye meno, nitavunja vunja vilima, nitafikisha vilima, nazo zitakuwa kama makapi. Na saga madhabahu, naivunja, naipasua pasua, naifyekelea mbali, pasuka vipande vipande. Madhabahu inayezuia maisha yangu, madhabahu inayezuia ndoa yangu, madhabahu inayezuia utajiri wangu, maana imeandikwa, kumbukeni na rehema za Yesu Kristo alipowekwa msalabani, akavunja laana zote za Torati, ili sisi kwa njia ya imani tupate baraka za Ibrahimu. Kuna mtu anayezuia baraka zangu, na saga hiyo madhabahu yake, na saga hiyo madhabahu ya mkuu wake, na saga hiyo madhabahu ya mfalme wake, na pasua na haribu na fyekelea mbali, pasuka vipande vipande kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja vunja sasa, endelea kuvunja, endelea kupasua, endelea kufyeka. Sema navunja kila madhabahu ya kifungo cha akili, napasua kwa damu na kondoo, na haribu madhabahu zote za familia, na zisagasaga, na zikusanya kwenye bahari, na zikusanya kwenye nchi, na zikusanya kwenye anga. Pasuka, pasuka, ewe madhabahu ulioinushwa kwa ajili yangu, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. Vunja kwa mamlaka, pasua vipande vipande katika jina la Yesu. Leo tunaomba pamoja, unasema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kama mwana wa Mungu, navaa mamlaka kama mtu kwa wakati wake aliyeniwekea madhabahu za kuzimu, naivunja na haribu na saga na ponda kwa damu na kondoo, maana imeandikwa, kuliwa ataliwa, adui zangu watafungwa, aliyekuja kuniteka naye atatekwa na Na wapasua na saga hiyo madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa Jehova, ikiwa watu wangu waliokusanyika kwa ajili yako wakinyenyekea na kuomba na kutafuta uso wako kutoka mbinguni, Baba utawasikia na kuwasamea dhambi zao na kuwaponya na nchi yao. Tunavaa mamlaka kama mwana wa Mungu, tunavaa mamlaka kama watoto wa Mungu, tunavaa mamlaka, maana imeandikwa Baba, Yesu anakuja kwa baba yake ambaye ndio baba yetu. Imeandikwa ule utukufu uliompa Yesu ndio Baba utukufu uliotupa sisi. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za ibilisi. Tunavaa mamlaka madhabahu zote iliyosimamishwa juu yangu, madhabahu ya kuzuia hatima yangu, madhabahu ya vifungo vya akili iliyowekwa juu ya mke wangu na familia yake, na zikamata madhabahu iliyotengenezwa juu ya watu wao, madhabahu iliyotengenezwa juu ya Hele, madhabahu iliyotengenezwa juu ya Lish, madhabahu iliyotengenezwa, madhabahu zote iliyotengenezwa juu ya Emela, madhabahu juu ya Idris, na zikusanya kwa damu na kondoo, madhabahu za wafalme wa giza, madhabahu za majeshi ya wafu, na zikusanya na zipasua vipande vipande kwa damu na kondoo, maana hakuna wezaye kumnyoshea mkono masi wa Bwana. Na achia moto, na achia radi, na sagasaga hiyo madhabahu, na ivunja na ipasua kwa damu na kondoo. Madhabahu za wafalme pasuka vipande vipande, madhabahu za wakuu wa nchi vunjika vipande vipande, madhabahu za madevil worshiper na zisaga kwa moto na zipasua kwa damu na kondoo, vunjika vipande vipande, maana imeandikwa nitamrudishia afya yake, imeandikwa nitamponya na majeraha zake, maana aliitwa mtu aliyeachwa, nami navaa mamlaka sasa kwa damu ya mwana kondoo. Achia akili zao, achia kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa Nebukadneza akaomba akitazama mbinguni akasema akili zake zimerudia kama vile akili ya Nebukadneza ilivyorudi, nami narudisha akili yangu, narudisha laile kwa sasa, napasua kila madhabahu iliyosimama kwa ajili yetu, na vunja vunja kila madhabahu iliyowekwa juu ya Rosa, napasua leo madhabahu zote za wachawi, madhabahu za spiritual spouse na zikamata, madhabahu za mizimu ya familia yao na zikamata, madhabahu iliyotengenezwa juu ya Lucy na zikamata, na zisaga, na ziponda, na zifyeka vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuwakamata wakuu wao, wakamate sasa, sema na wakamata wafalme wa giza, na wakamata wakuu wote ukoo, na wakamata wale wachawi, na wakamata na wafunga. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga. Tumevunja madhabahu zao, anza kuwafunga wafalme wao na wafunga. Imeandikwa, ukipiga mchungaji lile kundi litatapakaa. Tunawakamata mkuu wao, tunamfunga. Imeandikwa, wafalme wao mtawafunga kwa minyororo, na wakuu wao mtawafunga kwa pingu za chuma. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga, wafunge, wafunge wachawi wote waliosimama juu yangu, na wakamata na wafunga, wakala wote wa kuzimu na wakamata na wafunga, in Jesus name. Anza kuwakamata sasa, wafunge wachawi, waganga, washirikina. Aliyekuendea kwa mganga mkamate, maana imeandikwa hakuna uchawi juu yako, hakuna uganga juu ya Israeli kwa damu ya mwana-kondoo. Hakuna uganga, sisi ndo Wanaisraeli wa leo. Hakuna uchawi juu yetu, hakuna uaguzi, hakuna ulozi kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwakamata ukiwafunga, wafunge matita matita, anza kuwafunga sasa, wafunge, wafunge sasa, wafunge kwa pingu, wafunge kwa pingu na minyororo, wafunge kwa damu ya mwana-kondoo. In Jesus, anza kuwakamata sasa, usiogope, sema nazama kwenye ulimwengu wa roho, nazama, maana nimepatiwa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Anza kuwafunga, sema na wakamata na wafunga. Anayesumbua mke wangu na familia yake na mkamata na mfunga. Anayesumbua mtoto wangu na kukamata na kufunga kwa pingu za chuma na kukamata. Anayefanya kazi kwenye anga na kukamata. Ewe mkuu wa ukoo na kukamata na kufunga. Anza kuwafunga, wafunge matita matita, anza kuwafunga sasa. In Jesus name. As wafunge, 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 wafunge. Kumbuka imeandikwa chochote utakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Ukiwafunga sasa, anza kuwafyeka, anza kuwapasua, anza kuwasagasaga, anza kuwaharibu, anza kuwaponda kwa moto wa damu ya mwanakondoo. Anza kuachia moto, anza kuachia radi, wavunje, waharibu, waponde vipande vipande in Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Anza kuharibu sasa, anza kuwavunja vunja, anza kuwaponda ponda, anza kuwasaga saga kwa damu ya mwanakondoo. Waharibu katika jina la Yesu Kristo, waponde, wasage, wageuze wakuwa mavumbi in Jesus. Kwa damu ya mwanakondoo, achilia moto, sema naachia moto wa damu ya mwanakondoo, naachia moto anayesumbua maisha ya Celine, naachia moto, vunjika vipande vipande, anayesumbua mtoto wake, pasuka vipande vipande in Jesus name. Naachia moto, naachia radi, Maana kila kitu kiko chini ya miguu yangu, maana imeandikwa mimi na Mungu tu wamoja. Imeandikwa aliyekaa ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Imeandikwa kwao kuna mkono wa mwanadamu, kwetu kuna mkono wa Mungu wa Israeli na va mamlaka. Imeandikwa amelaaniwa mtu ule anayesongesha mipaka ya jirani yake. Imeandikwa amelaaniwa mtu ule ampigaye ndugu yake kwa siri, na wakamata na washambulia. Aliyenipiga kwa siri na mkamata na mfyeka kwa damu mwanakondoo. Sema na kufyeka aliyekuja kunifunga, na kufyeka aliyekuja kushika ndoa, na kufyeka aliyeleta vifungo vya akili, na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwapasua. Aliyekuja kuzuia maisha ya Lisa, pasuka vipande vipande. Aliyekuja kufunga akili yangu, pasuka vipande vipande. Aliyekuja kuiba nyota, pasuka vipande vipande, na kushambulia kwa moto, na kushambulia kwa moto wa damu ya mwanakondoo. Anza kuwashambulia sasa, anza kuwashambulia. Imeandikwa, wewe ni chombo kipya kikali chenye meno, utavunja vilima, utafikisha vilima, nazo zitakuwa kama makapi. Imeandikwa, wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa wewe utapiga wafalme, kwa wewe utapiga mataifa, kwa wewe utapiga farasi na mpanda farasi, kwa wewe utapiga magari na waendeshaji, kwa wewe utapiga mwanamke, utapiga mwanamume, utapiga mtoto, utapiga mzee. Anza kuwafyeka yule mzee ibilisi, anza kumfyeka ule adui wa maisha yako, pasua vipande vipande, maana imeandikwa, kulikuwa na vita mbinguni, malaika Mikaeli na malaika zake akamshinda yule joka na malaika zake kwa damu na kondoo. Hata nafasi ya joka haikuonekana mbinguni. Nami naamuru kuanzia leo, aliyekuendea kinyume, nafasi yake haitaonekana juu ya maisha yako kwa damu na kondoo, kama vile shetani alivyofutuliwa mbinguni, nami nafuta, nafuta, nafuta mteso maisha yako, namfuta kwenye anga yako, namfuta kwenye maisha yako. Sema na kufuta na kushambulia kwa damu na kondoo, na achia moto wa damu na kondoo, pasuka vipande vipande kwa damu. Anza kuwafyeka wasage in Jesus name, kwa damu mwanakondoo. Unaomba kwa mamlaka, unaomba kwa imani. Imani ni bayana mambo yajayo na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Sema katika jina la Yesu Kristo, navunja silaha zao, napasua silaha zao. Aliyekuja kunifunga, pasuka vipande vipande. Aliyekuja kunizuia, vunjika vipande vipande. Aliyetumwa na shetani ili kuzuia maisha yangu na kufyeka kwa damu mwanakondoo. Aliyekuja kufunga akili yangu, pasuka kwa damu mwanakondoo na kusambaratisha. Imeandikwa, atakuja kwa njia moja naye atasambaa kwa njia saba. Anza kuwasambaratisha in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele. Imeandikwa Jehova, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za Ibilisi. Imeandikwa, aliyejikusanya kwa ajili yetu na ajamuriwa na Mungu ataanguka kwa ajili yetu. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, waliojikusanya kwa ajili yetu na wafunga, na wafunga matita matita. Aliyejikusanya kuzuia malaika, kuzuia maisha ya Wanjiku na kukamata na kufunga. Aliyejikusanya kuzuia masomo yetu na mkamata na mfunga. Aliyejikusanya kuzuia kazi yoyote inayomhusu Idris na kukamata na kufunga kwenye anga, kwenye bahari, na kukamata na kufunga na kufyeka na kupasua vipande vipande. Imeandikwa, umejikusanya na ujamriwa na Mungu, utaanguka kwa ajili yangu na kudondosha na kufyeka kwa damu na kondoo. Na vaa chepeo la wokovu na toa upanga rohoni. Imeandikwa, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake hayaletae, itambidi afungiwe jiwe atupe kwenye bahari. Nami naamuru kuanzia leo, alileta makwazo juu yangu, alileta makwazo juu ya mke wangu na familia yake, alileta makwazo ya magonjwa, alileta makwazo ya ufukara na kushambulia kwa moto, aliyezuia kazi ya Bwana kutendeka juu ya maisha yangu, anayezuia maombi yetu, anayezuia maisha ya Angela, anayezuia maisha ya Imelda na kushambulia kwa moto, pasuka na achia moto wa damu mwanakondoo na kusagasaga kwa meno ya chuma na kusagasaga kwa damu mwanakondoo. Maana imeandikwa, umetufanya kuwa makuhani juu ya Sayuni ili kuvunja, kuharibu, kuteketeza, kupanda na kujenga. Leo naharibu, naharibu, nateketeza wachawi wa ukoo, nateketeza mizimu ya ukoo, nateketeza wafungaji wanaokuja kutufungisha ndoa za giza, nateketeza kamba za magonjwa na zipasua pasua hicho kinywa cha mchawi na kifyeka na kifyeka na wafyeka aliyekuja kufunga akili yetu, pasuka vipande vipande, aliyeweka mikataba juu yetu, vunjika vipande vipande kwa damu na kondoo. Imeandikwa, ukipiga mchungaji lile kundi litasambaratika. Na piga mkuu wao na mfyeka ule mkuu anaoongoza utawala wa afya, pasuka ule mkuu anayezuia baraka zetu, vunjika vipande vipande kwa damu na kondoo.
Na uwezo wa Yesu leo, anza kuvunja mikataba yao sasa. Sema vunja, sema katika jina la Yesu Kristo nasambaratisha mikataba waliotengeneza kwa ajili yangu, mikataba nisiolewe, mikataba nisipate mchumba, mikataba ya familia, mikataba inayoleta pattern kwenye ukoo, na vunja na haribu nateketeza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Anza kuvunja ukiharibu, pasua vipande vipande, haribu kwa damu ya mwanakondoo, fyeka fyeka hizo mikataba, vunja kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yako, pasua kila mikataba in Jesus. Unaomba kwa mamlaka, unaomba kwa kuaminisha, unaomba leo watu wangu wataishi kwa imani, na wakisitasita moyo wangu hautapendezwa nao. Kumbuka kwa imani walivuka mto Shamu na wakapita ni kama ni nchi kavu. Kumbuka kwa imani waliangusha ukuta za Yeriko kwa kuzunguka mara saba. Kumbuka kwa imani wale wazee walishinda milki za kigeni, nawe kwa imani unavunja mikataba. Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka in Jesus name, navunja kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu, napasua kila matambiko, navunja kila kiapo kwa damu ya mwanakondoo, kila kiapo cha kuzimu juu yangu na kiharibu. Imeandikwa fanya mipango na haitafaulu, imeandikwa fanya mikakati nayo haitofanikiwa. Hiyo mikataba iliyotengenezwa nisiolewe, ile mikataba ya kunichelewesha kwenye familia, ile mikataba ya kunitumia roho za kunifunga, hiyo mikataba ya kushika akili yangu, na fyeka na haribu na ponda vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Sema nageuka na kuwa Benaya, nageuka na kuwa shujaa wa Bwana, nageuka na kuwa Gideoni leo, navunja madhabahu za baba zangu, napasua vipande vipande. Hiyo madhabahu ya Baali ya familia vunjika, hiyo madhabahu ya mizimu ya ukoo pasuka, hiyo madhabahu iliyotengenezwa na majeshi ya wafu vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Vunja madhabahu zao, vunja vunja katika jina la Yesu Kristo, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa ole wa wanawake washonao hirizi na kuvaa viremba vyekundu vyenye kina kwenye vichwa vyao, wakiwinda roho za watu. Je, watawinda roho za watu na wahifadhi roho zao kwa damu ya mwanakondoo? Unawafyeka, wanawinda roho yako, pasua vipande vipande mikataba yao, pasua vipande vipande. Wafanyabiashara wa akili, pasua vipande vipande. Aliyejipatia mali kupitia akili yako, vunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja sasa, vunja kila mikataba kwa damu ya mwanakondoo, pasua, usiogope, unavunja kwa kumaanisha mikataba yao. Sema katika jina la Yesu Kristo, mikataba iliyotengenezwa ya familia na ivunja kwa damu ya mwanakondoo. Si lazima uombe kwa nguvu, unaomba tu kwa imani, unaomba tu ila umevaa mamlaka. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, achia moto wa damu ya mwanakondoo. Eliya akasema, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, wacha moto utoke juu ukuunguze wewe na majemedari zako 50. Moto ukatoka juu ikawafyekelea mbali na kwa damu ya mwanakondoo. Unasema ikiwa mimi ni mwana wa Mungu, wacha moto utoke juu ivunje vunje kila madhabahu iliyotengenezwa hapa, ipasue pasue kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu. Vunja, haribu, ponda kila mikataba, haribu kila mikataba, hii mikataba ya mauti, vunja vunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, pasua mikataba yao in Jesus name. Mikataba iliyotengenezwa, all covenants of darkness, agreements of darkness, pasua vipande vipande. Ameweka mikataba, tumia akili yako. Ameweka mikataba, tumia nyota yako. Ameweka mikataba, zuie ndoa yako. Ameweka mikataba usikuwe tajiri. Ameweka mikataba usipate kazi. Ametengeneza mikataba usiolewe. Ametengeneza mikataba ukijaribu kitu kinaanguka. Ametengeneza mikataba na imeandikwa, ikiwa sisi ni mwana wa Mungu, ikiwa sisi ni watu wa Mungu, wacha moto toke juu, ivunje na achia moto. Sema na achia moto, nateketeza kila mikataba in Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai, vunja mikataba, vunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu ali hai, kwa damu ya Yesu. In Jesus. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele. Imeandikwa, sema neno nalo litabatilishwa. Imeandikwa, fanya shauri nalo litageuzwa. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kama mwana wa Mungu, navaa mamlaka ya kule nilipotoka, maana imeandikwa, chochote kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu. Navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa, kila mikataba ya kuzimu na ikamata na ivunja, kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu ama mke wangu.
Wangu na familia yake, nazikamata, nazipasua vipande vipande, navunja kila mikataba ya uovu, napasua kila mikataba ya kushindwa, napasua kila mikataba ya kuibiwa nyota, napasua kila mikataba ya kuibiwa akili, navunja kila mikataba iliyotengenezwa na mama mchawi, napasua kila mikataba iliyotengenezwa ya familia, napasua kila mikataba ya laana ya udongo, napasua kila mikataba ya kifungo ya akili, nafyeka, navunja vunja, nateketeza kwa damu na kondoo. Maana imeandikwa, ikiwa sisi ni wana wa Mungu, wacha moto utoke juu. Nami naachia moto sasa, naachia moto, maana Baba wameyatukana majeshi ya Bwana. Imeandikwa, ametujia kwa mikataba, tunawajia kwa neno la Bwana. Navunja kila mikataba, matambiko ya familia, pasuka vipande vipande, viapo vyote navunja, navunja kila kiapo ya giza iliyotengenezeka kwa ajili yangu, iliyotengenezwa kwa ajili ya watu, napasua leo kiapo cha kufungishwa ndoa ya giza, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja mikataba yao, pasua vipande vipande, sema navunja mikataba yao, navunja mikataba yao, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuvunje kafara zao sasa, tuharibu kafara zao. Kumbuka imeandikwa, neno la Mungu li hai, ni likali kuliko upanga ukatao kuwili, linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho na mifupa na mafuta yaliyo ndani, ni jepesi hata kujua makusudi ya moyo. Leo tunavaa mamlaka, tunatoa chepeo, tunavaa chepeo la wokovu, tunatoa pango rohoni, tunautoa rahani, tunautoa sasa, tunawafyeka sasa. Anza kuharibu kafara zao, kafara iliyotengenezwa na mtu aliyekuja kuibia akili, vunja kafara yao, vunja ada yake ya uaguzi, pasua kafara zao, pasua, haribu, vunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye. Anza kuvunja kafara zao sasa, vunja kafara zao kwa damu ya mwanakondoo, pasua kafara zao in Jesus name. Vunja, vunja, usiogope, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua vipande vipande in Jesus name. Sema kila kafara iliyotengenezwa kwa ajili yangu na vunja na haribu, kila kafara ya ukoo na pasua na haribu, nateketeza kafara zao na vunja kafara zao in Jesus name, na uwezo wa Yesu ali hai. Anza kuvunja kafara sasa, haribu kafara zao kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Vunja, vunja kafara zao in Jesus. Vunja, vunja, usiogope, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo in Jesus name, kwa damu ya Yesu. Vunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja, usiogope. Vunja, vunja, sema navunja kafara zao, na haribu kafara zao kwa damu ya mwanakondoo. Kafara za magonjwa pasuka vipande vipande, kafara za kushindwa vunjika in Jesus name. Kafara za magonjwa iliyotolewa kwa ajili yangu kwa damu ya mwanakondoo, na vunja kafara zao, na pasua kafara zao kwa damu ya mwanakondoo in Jesus. Angamiza kafara zao, vunja, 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 ponda kwa damu ya mwanakondoo, pasua kafara zao in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kafara zote zilizotolewa kwa ajili yetu, kafara za magonjwa iliyotolewa na mababu ukoo, kafara zote zilizotolewa, maana imeandikwa tunayaweza yote kupitia Kristo atutie nguvu. Navunja kafara zao, napasua kafara za wakuu ukoo, naziteketeza leo, nazivunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, na haribu kafara zao za damu, hiyo damu inayonena mabaya juu yetu na inyamazisha kwa damu ya mwanakondoo, damu inayonena magonjwa na inyamazisha kwa damu ya mwanakondoo, na pasua kafara zao. Imeandikwa, maana silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, tukiangusha mawazo na chochote kilichojiinua juu ya mawazo ya Bwana, naangusha kafara zao na zidondosha kwa damu ya mwanakondoo. Kafara za wafalme wa familia na ziangusha, kafara za wale watu wanaoshika mifumo za nchi na ziangusha, pasua vipande vipande kafara anayekusudia kutoa, pasuka vipande vipande, ada yao ya waguzi na iharibu kwa damu na kondoo, kafara zao za ulinzi na zipasua kwa damu na kondoo, kafara aliyotoa kwenye kamba za magonjwa, kafara aliyotoa kwenye mapango, maana imeandikwa mkono wa Bwana si mfupi hata ushinde kuokoa, na haribu na pasua kwa damu na kondoo. Sema pasuka vipande, pasuka, pasuka, pasuka kwa damu na kondoo. Sema napasua kafara zao, nateketeza kafara zao, vunja vipande vipande kwa damu na kondoo. In Jesus, endelea kuvunja, endelea kupasua, endelea kufyeka kafara zao, vunja kwa damu mwanakondoo, pasua kwa damu mwanakondoo, vunja kafara zao kwa damu mwanakondoo.
In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, vunja vunja sasa, vunja sasa. Sasa nataka tuvunje all spiritual spouse. Hii lazima tuombeage, lazima tuvunje ndoa zote za kishetani. Kuna uwezekano aliyekufungisha ndoa ndiye anayetumia akili yako. Kuna uwezekano aliyekufungisha ndoa ya kishetani ndiye anayetumia nyota yako. Kuna uwezekano yule babu wa kitambo, kuna uwezekano mizimu ndio pale akapo shetani anaiba nyota kutokea pale, pale akapo shetani anaiba akili kutokea pale. Nataka tumfuate sasa, tumwambie katika jina la Yesu Kristo, umekuja kunifungisha ndoa ya giza, na vunja pete zako, na vunja ndoa zako, na haribu kila maagano uliyotengeneza kwa ajili yangu, maagano ya kumilikiwa, na vunja ndoa zote za kishetani, na pasua watoto wa giza na waangamiza, watoto wa kuzimu na waangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja sasa, anza kuvunja ndoa zao, vunja kwa damu ya mwanakondoo in Jesus name, katika jina la Yesu Kristo, in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Leo tunafungulisha baraka za mwaka mpya, za mwezi mpya, kama vile Masi amesema, anza kuvunja sasa, vunja ndoa za kishetani, vunja. Leo hatuendi nao, tunakataa, tunakataa kufungishwa ndoa za giza, nakataa, nakataa, nakataa pete zao, nakataa chakula za kishetani, nakataa kushikanishwa na watoto wa giza, na wahukumu kifo, na washusha pande za mwisho za kuzimu, na amuru kifo kiwapate ghafla kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuharibu sasa, haribu kila ndoa ya kishetani, vunja kila ndoa ya giza kwa damu ya mwanakondoo. Watoto wa kuzimu vunja vipande vipande, na wahukumu kifo, na washusha pande za mwisho za kuzimu. Anza kuwafyekelea mbali, anza kuwavunjilia mbali, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Aliyekuzunguka naye amezungukwa kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, mpingeni mkiwa dhabiti kwa imani. Tunampinga, tunampinga, tunapinga kila ndoa ya giza, tunapinga watoto wa kishetani, tunapinga chakula za kishetani, tunapinga kamba za magonjwa, tunapinga pete za giza, tunazipinga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja ndoa zao, vunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Aliyefunga mtoto wako leo ataachiwa, aliyefunga maisha yake leo ataachia kwa damu ya mwanakondoo. Aliyefunga kwa damu atakuachia in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja ndoa zao sasa, anza kuharibu ndoa zao kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Sema nawashusha kwenye shimo lisilo na kina, nawashusha, nawashusha na watoto wao, nawashusha na pete zao. Aliyekuja kunifungisha ndoa ya giza ama mke wangu na familia yake, nawashusha na sanduku zao, nawashusha na mazawadi yao, nawashusha na wasimamizi wao, nawashusha kwa damu ya mwanakondoo. Kama vile shetani nafasi yake haikuonekana kwenye mbinguni, nami naamuru kuanzia leo nafasi ya mizimu isionekane juu ya maisha yangu, nafasi yao isionekane kwa damu ya wanakondoo. Anza kuvunja ndoa zao in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Vunja vipande vipande, paswa kwa damu ya mwanakondoo katika jina, sema naharibu na ponda na teketeza kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa, ikiwa watu wawili ama watatu wakusanyika kwa jina lako, basi Baba utakuwa pamoja nato. Imeandikwa Jehova Baba, ikiwa niko mbali kwao mwilini, basi tuko pamoja rohoni. Imeandikwa kwa jinsi ya damu na nyama. Baba, imeandikwa Paulo alishindana na hayawani wa Efeso, nami navaa mamlaka kwa damu na kondoo, navaa mamlaka, maana imeandikwa, nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akatuzuia. Yule aliyekuja kutufungisha ndoa atuzuie kwenye maisha, yule aliyekuja kutufungisha ndoa na pete zake azuie, azuie akili yetu, na mshambulia sasa, na mkamata, na vunja kila ndoa ya kishetani, na pasua pasua, na fyeka kwa damu na kondoo. My spiritual husband, pasuka vipande vipande, aliyekuja kushika ndoa yake, aliyekuja kuzuia maisha yake na kushambulia kwa moto na kuweka kwenye njia iliyojaa giza, njia iliyojaa utelezi. Maana imeandikwa, Bwana umetutoa kwenye mashimo ya uharibifu. Imeandikwa, Bwana umetutoa kwenye matope ya utelezi, umeimarisha miguu yetu. Wewe ndio taa ya miguu yetu, wewe ndio mwanga wa njia zetu. Na vaa mamlaka kwa damu na kondoo, maana sisi tu wana wa nuru. Na vaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, na pasua watoto wa kishetani, na wafyeka watoto wa giza, na wapasua pasua, na wasagasaga, na washusha pande za mwisho za kuzimu. Pete za kishetani iliyofungishwa toa, na zisaga, na zisagilia mbali, na zivunjilia mbali kwa damu na kondoo. Lile chungu lao na Kuwapasua wenye nguvu wao na wafyeka silaha zao za magonjwa na zipasua, silaha zao za ufukara na zipasua. Imeandikwa zile mizigo mizito itatolewa mabegani mwetu na zile nira zitalegezwa kwa mafuta. Na legeza kila nira ya kufungishwa ndoa, na legeza pete zote za uchumba za giza, na zifyeka na ziteketeza kwa damu na kondoo. Naangamiza lile kundi lao, naangamiza ile mikutano yao, naangamiza kwa damu na kondoo wafalme wao, naangamiza madevil worshiper wote wanaonisumbua mimi ama mke wangu na familia yake, madevil worshiper na wakala wote na washusha, na washusha kwa shimo lililojaa moto, na washusha kwa damu na kondoo, na watundika na pete zao, na watundika kwa damu na kondoo, kama vile Agag alivyotundikwa, nami nawatundika, kama vile Haman alivyotundikwa, nami nawatundika kwa damu na kondoo. Auaye kwa upanga naye atakufa kwa upanga, in Jesus name, kwa damu ya mwana-kondoo. Vunja pete zao, haribu kwa damu. Sema naangamiza pete za kichumba za kishetani, na pasua na fyeka kwa damu na kondoo. Pasuka vipande vipande, vunjika vipande vipande, in Jesus name, na uwezo wa Yesu ali hai. Endelea kuvunja sasa, endelea kuharibu kwa damu na kondoo. Pasua vipande vipande, pasua, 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 usiogope, vunja pete zao kwa damu na kondoo, in Jesus name, kwa damu ya mwana-kondoo.
How well do you know Weldon?
Kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Vunja, vunja pete zao kwa damu ya mwanakondoo. Pasua pete zao kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuharibu. Kuna ulinzi, familia fulani fulani zimetengenezwa na ulinzi wa kishetani. Unapata kuna babu alitoa kafara akapeleka the whole family, akapeleka uzazi kwenye madhabahu ya giza. Sasa mizimu ndio inalinda familia, mizimu ndio inalinda ile utajiri wa familia. Nataka tuvunje ulinzi wote wa kishetani uliowekwa na watu wa kale, ulinzi wote wa giza uliotengeneza kwenye maisha yako. Kuna mama mchawi alipeleka kafara yake akasema, hii ni kafara ya ulinzi, nilindie mtoto wangu, nilindie asiolewe. Lakini unalindwa na mapepo, lakini maisha yako yanaangamia. Unalindwa na mapepo lakini nyota yako inaenda. Unalindwa yes, lakini akili yako imefungwa. Unalindwa yes, lakini haupati mtoto. Unashangaa kunakuwa na vifo vya ghafla kwenye familia. Unashangaa kuna watu wanakufa na magonjwa kwa kuwa mapepo yalikabidhiwa familia. Sasa wewe na mapepo mko na ushirikiano wa moja kwa moja. Nataka tuharibu, nataka tuharibu, nataka tuharibu ulinzi wote wa kishetani. Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu na kondoo, navaa mamlaka ule ulinzi uliotengenezwa na mababu wa kale wa kulinda familia, ule ulinzi wa mizimu uliotengenezwa wakatolewa kafara juu yake, na haribu ulinzi wote wa giza, na pasua vipande vipande kwa damu na kondoo. Nakataa kulindwa na mapepo, maana imeandikwa mimi ni uzao wa Ibrahimu. Nakataa kulindwa na wazee waliokufa kitambo, nakataa ulinzi wa majini, na haribu kwa damu na kondoo. Vunja, vunja sasa, haribu ulinzi wa kishetani, pasua ulinzi. Kuna mchawi kwenye familia amelinda ukoo, kuna babu kwenye familia amelinda ukoo kwa damu na kondoo. Vunja, sema nakataa ulinzi wa kishetani, nakataa kwa damu na kondoo. Amekulinda lakini mapepo yanadai damu. Unashangaa kuna vifo vya ghafla zinatokea kwenye familia, unashangaa mbona kwenye familia watu waolewe, kuna ulinzi wa kishetani. Unashangaa unapata watoto wanapotea, unashangaa unafungua biashara inaanguka, kuna ulinzi umetengenezwa kishetani. Vunja. Kuna babu aliweka ulinzi kwa damu na kondoo, pasua vipande vipande, maana imeandikwa Mungu anawapatiliza wana maovu za baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale wamchukiao. Anza kuvunja, unawezekano ni kizazi cha nne, ni kizazi cha nne. Pasua ulinzi wa giza, pasua vipande vipande, vunja kwa damu mwanakondoo. Mazindiko za familia vunja kwa damu mwanakondoo. Anayelinda familia mganga, pasua vipande vipande ule ulinzi wa kishetani, angusha hiyo ngome ya giza, vunja, vunja, haribu, ponda vipande, pasua vipande vipande kwa damu mwanakondoo. In Jesus, vunja ulinzi wao, vunja ulinzi wa familia wa kichawi, vunja ulinzi wa familia ya mizimu, vunja, vunja ulinzi wa majini, vunja kwa damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba, navaa mamlaka tena kwa damu na kondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Familia yoyote Baba, mtoto yoyote aliyotoka kwenye familia iliyokabidhiwa mizimu, na vunja huo ulinzi kwa damu na kondoo, na pasua huo ukuta kuzuia mafanikio, na pasua huo ulinzi wa jini makata, na pasua huo ulinzi wa jini na Na pasua huo ulinzi wa jini mahaba, na fyeka na angamiza ulinzi wote wa mizimu, pasuka vipande vipande, ulinzi wote uliotengenezwa na mababu wa kale, ulinzi uliotengenezwa na waganga na kafara zao na matambiko yao, na yapasua na yasagasaga. Achia maisha yetu leo, achia ndoa, achia uzazi kwa damu na kondoo. Umeua wengi waaminifu pale akapo shetani ameweka ulinzi wake. Imeandikwa, Bwana utakipendua, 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 nacho kitaonekana tena. Nami napasua huo ulinzi wa kishetani, na kiondoa na kiharibu na kisagasaga na kifyeka. Sisi hatutalindwa na mapepo, tunakataa. Hatutalindwa na mizimu, tunakataa, maana sisi ni uzao wa Ibrahimu. Imeandikwa tuzidi kunawiri na kuwa na afya njema kama vile roho yetu inavyonawiri. Kuna uwezekano kuna mtu ameshika roho yetu, hatunawiri, ameweka ulinzi wa giza, na angusha hiyo ukuta wa magonjwa na pasua kwa damu na kondoo. Ameleta mapooza juu ya maisha yetu, ameleta Baba mapooza juu ya ndoa zetu, na pasua leo, na fyeka, na fyeka, kama vile Elisha alivyochukua chombo kipya akakitia chumvi, nami kwa damu na kondoo nakitia chumvi, nakitia chumvi, nachukua chombo kipya tena nakitia chumvi, hakuna mapooza. Huo ulinzi wa giza na ufyekelea mbali na upasulia mbali, huo ukuta wa ulinzi na udondosha na upasua na ufyeka, vunjika vipande vipande. Tunakataa kulindwa na mizimu, tunakataa kulindwa kwa damu na kondoo, maana sisi ni uzao wa Ibrahimu. In Jesus name, kwa damu na kondoo sema nakataa, nakataa kulindwa na mizimu. Kuanzia leo mimi sitalindwa na mizimu. Kuanzia leo mimi sitafungwa na mapepo. Kuanzia leo mimi sitawekwa kwenye machupa za kichawi. Kuanzia leo nafsi yangu haitafungwa. Kuanzia leo akili yangu haitafungwa. Kuanzia leo akili yangu haitalindwa na mizimu. Nakataa, nakataa, nakataa kwa damu mwanakondoo ulinzi wote wa familia wa kishetani na upasua vipande vipande, maana mimi imeandikwa Mungu ni roho na palipo roho wake pana uhuru. Kuna mtu amefungiwa ulinzi wa giza, pasua vipande. Imeandikwa Mungu ni roho na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Pasua, vunja, haribu kwa damu mwanakondoo, fyeka, fyeka ulinzi kwa damu ya Yesu, vunjika vipande vipande. Achia akili yako, apasue ulinzi. Amechukua akili ya mtoto wako anaitumia kwa biashara zake, amechukua akili ya mke wako anatumia kwa biashara zake. Ndio maana unashangaa kila mara unasahau sahau vitu, unashangaa mara umepatwa na ugonjwa, umekuwa mwenda wazimu. Unashangaa kuna mtu mwenda wazimu kwenye familia, akili yake imechukuliwa. Unashangaa mara umepata ajali, umeumia uti wa mgongo, hata ukumbuki, umekuwa kwenye koma miezi 3, unashangaa ukumbuki kitu. Kimsingi ni akili yako imeibiwa. Anza kufyeka sasa, anza kuvunja. Kama kuna mtu unamjua amefanyika hivyo na unampenda pia, unamwombea. Ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Sema nakataa ulinzi wote wa kishetani, nakataa ulinzi wote wa giza, nakataa ulinzi wa ukoo, na vunjilia mbali kwa damu ya mwanakondoo, na achia uhuru kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, na hapa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa Baba, Mungu ni roho na palipo roho wake pana uhuru. Imeandikwa Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, katika jina vyote visivyo na mwili ambazo imeleta vifungo vya akili, vyote vimeleta ulinzi wa kishetani, ukoo uliowekewa ulinzi wa giza, na pasua huo ulinzi wa kishetani, na pasua na fyeka na angamiza kwa damu na kondoo. Maana imeandikwa Jehova alipigwa kwa ajili yetu, akachubuliwa kwa ajili yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa kwa damu na kondoo. Tumeponywa na ulinzi wa kishetani, tumeponywa na ulinzi wa mababu na mababu, tumeponywa na ulinzi wa kichawi. Nakataa, nakataa watu hawa hawatawekwa kwenye machupa zao. Nakataa, nakataa watu hawa hawatawekwa kwenye masanduku ya kichawi ili wawekewe ulinzi. Watu hawa hawatawekwa kwenye irizi. Mafundo yote ya ulinzi na yapasua pasua, maana imeandikwa pasipatikane kwetu mchawi, pasipatikane mlozi, pasipatikane yule arogaye kwa kupiga mafundo. Kama kuna yoyote amepiga mafundo akaleta ulinzi wa giza, kama kuna yoyote amepigiwa mafundo akawekewa ulinzi wa kishetani, ulinzi wa mizimu, na pasua, na pasua huo ulinzi wa giza, na pasua. Tunakataa kushikanishwa na madhabahu ya giza, tunakataa kuwekewa ulinzi wa giza. Nakataa, nakataa, nakataa kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, haribu, pasua vipande vipande, haribu kwa damu ya mwanakondoo, fyeka huo ulinzi kwa damu ya Yesu, vunja vipande vipande. Imeandikwa usiache mwanamke mchawi akaishi, irizi zao pasua. Sema nageuka na kuwa miale ya moto, maana imeandikwa mimi ni kikinga cha moto kwa damu ya mwanakondoo. Na pasua, na pasua ulinzi, na upasua kwa moto, na upasua na uteketeza na uvunja vunja vipande vipande, pasua kwa Damu ya Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kupasua, unaanza kufyeka, unaanza kuangamiza ule ulinzi, unauvunjilia mbali, unaupasulia mbali, vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu ya Mwana-Kondoo. In Jesus name. Biblia inasema ako na uchungu wa uovu, ametunga mimba uharibifu, amezaa uharibifu. Nami naamuru kuanzia leo mimba zote za magonjwa na ziponda ponda, ulinzi wote wa magonjwa na uponda ponda kwa damu na kondoo, mimba zote za kutolewa na zifyeka fyeka, mimba zote za kuzimu na zipasua pasua, mimba zote iliyotengenezwa na watu wa kuzimu na zifyeka, kundi lao na zifyeka, mikutano yao naipasua, siku yao ya uharibifu naifyeka naipasua, maana imeandikwa tutaangusha makumi elfu upande wa kulia, tutaangusha maelfu upande wa kushoto, lakini hawatatukaribia. Hatutakufa sisi, bali tutaishi ili tusimulie matendo mema ambaye Mungu ametuandalia katika jina la Yesu Kristo. Napasua waganga wa kichawi, napasua mizimu ya ukoo na ifyeka aliyeleta ulinzi wa maisha yetu. Pasuka vipande vipande, ulinzi wa kiganga na ufyeka, ulinzi wa magao wa kichawi na ufyeka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Pasuka vipande vipande in Jesus name, kwa damu ya Yesu na uwezo wa Yesu. Leo nataka tujenge madhabahu, tuko karibu kumaliza. Tujenge madhabahu alafu turudishe akili yetu. Leo tunamwambia kuanzia leo, rudisha chochote ulichoibiwa. Umeiba mali, utatapika tena kutoka tumboni mwako, Bwana atayatoa. Nami naamuru kuanzia leo, najenga madhabahu mapya juu ya maisha yangu. Anza kujenga madhabahu mapya, sema najenga madhabahu ya ushindi juu ya maisha yangu, najenga madhabahu ya kuinuliwa tena, najenga, maana imeandikwa, Bwana usinyamaze kamwe. Imeandikwa, Bwana utukumbuke tuombapo wokovu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Mungu ni kimbilio letu na msaada upatikanao tele siku ya mateso, katika jina la Yesu Kristo. Tutamuomba kwa akili, tutamuomba kwa moyo wetu, tutamuomba kwa roho yetu yote, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Imeandikwa nasi tutajua kwamba mwana wa Adamu amekuja naye ametupa akili, naye tunafahamu mamlaka za sema, najenga, najenga, maana mimi ndio mwamba ambaye kala Bwana limetengenezwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Anza kujenga madhabahu sasa, jenga madhabahu. Nataka sasa turudishe akili yetu, turudishe vyote vilivyoibiwa. Si akili tu itarudi na mali, si akili tu nyota pia itarudi, si akili tu ndoa pia itarudi. Anza kujenga madhabahu sasa. Kawaida tunavunja madhabahu alafu tunajenga madhabahu alafu tunaanza kuzirudisha sasa, tunaanza kuzirudisha. Sema katika jina la Yesu Kristo, mimi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Imeandikwa, nimepewa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, nitamseta mwananyoka, nitamseta mwanasimba. Najenga madhabahu mapya juu ya maisha yangu, najenga madhabahu kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kujenga sasa, anza kujenga madhabahu mapya, jenga, jenga madhabahu kwa damu ya mwana-kondoo, jenga in Jesus. Anza kujenga sasa, anza kujenga kwa damu ya mwana-kondoo. In Jesus name. Jenga madhabahu sasa, anza kujenga, jenga, jenga madhabahu, jenga madhabahu. Ukijenga madhabahu, nataka tuingie kwenye vita sasa ya kurudisha mali. Unamwambia umemeza mali, utayatapika tena kutoka tumboni mwako, Bwana atayatoa. Anza kuyatoa sasa, anza kuachilia akili, anza kuachilia nyota, anza kuachilia baraka, anza kuachilia kazi, anza kuachilia sasa na kuapisha katika jina la Yesu Kristo. Ewe uliyemeza mali, tapika. Ewe uliyezuia akili yangu, vunjika. Ewe uliyeleta kamba za magonjwa, pasuka, achia. Anza kumwambia sasa, aachie, aachie, achie, achie, aachie akili yako, aachie maisha yako, aachie kazi yako, aachie akili yako, aachie uzazi wako. Anza kumwambia sasa, aachie. In Jesus name. Kwa damu ya mwana-kondoo, anza kumwambia achie sasa, anza kumwambia kwa damu ya mwana-kondoo. Ushajenga madhabahu sasa, unaanza kurudisha. Achia nyota, achia kazi, achia mchumba, achia biashara, achia kwa damu ya mwana-kondoo. Ukimwambia achia pia unamfyeka mara moja, ukimwambia achia pia unampiga. Imeandikwa hakuna awezaye kumnyoshea mkono masihi wa Bwana. Anza kumwambia sasa achia. Ushajenga madhabahu sasa. Naona Eva majenga, nimejenga madhabahu ya damu ya mwana-kondoo. Sasa rudisha akili yangu, rudisha maisha yangu, rudisha nyota yangu, achia kwa damu ya mwana-kondoo, achia. Ewe mkuu uliyetumia nyota yangu, umeua wengi waaminifu, pale akapo shetani kwenye maisha yangu, nimekubomoa. Anza kuachia sasa, anza kuteka nyara, anza kukusanya nyara, anza kukusanya nyara, anza kuchukua akili yako, anza sasa kwa damu ya mwana-kondoo.
In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu ni Mungu wa marejesho. God is God of restoration. Anza sasa kurudisha, anza kurudisha sasa, anza kurudisha. Kuna miaka yako imeliwa na nzige, kuna miaka imeliwa na tunutu, kuna miaka imeliwa na imeandikwa, Mungu atamkemea adui alaye. Ule sasa aliyekemea amekemewa, aliyekula kuja alikuja kula naye amekemewa, wakuliwa ataliwa. Anza kumwambia achia, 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 achia kazi yangu, achia mtoto wangu, achia uzazi wangu, achia maisha ya Lisa, achia maisha ya Imelda, achia maisha ya Hele, achia maisha yao kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele. Imeandikwa sisi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa. Imeandikwa kwa mkono Zerubabeli ataweka misingi na katika mkono wake atajenga ukuta. Maana imeandikwa Baba, walifurahi walipoona timazi kwa mkono wa Zerubabeli na zile saba ambazo ndio macho zako zinazunguka kote Baba, ikitazama wale wanaokuabudu. Imeandikwa malaika wa Mungu fanya matua kuwalinda wale wanaokuabudu. Imeandikwa kwetu Mungu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye, na mamlaka tena kwa damu na kondoo, kama vile Wanaisraeli walivyojenga misingi na kama vile walivyomaliza ukuta, nami najenga madhabahu mapya juu ya maisha yangu, najenga madhabahu mapya juu ya watu hawa, najenga madhabahu ya ushindi. Imeandikwa kama vile Baba ulivyozungusha milima juu ya Sayuni, ndivyo Baba unavyotazama watu wako leo na hata milele. Imeandikwa Bwana huwezi kumsahau mja wako. Imeandikwa toka nilipokuwa kijana mpaka sasa ni mzee, sijamwona mwenye haki akiachwa kamwe, ama mtoto wake akiombaomba. Na mamlaka tena kwa daima na kondoo aliyetufanya tuombeombe na mfyeka aliyetufanya tukapotea na mpasua vipande vipande, nikijenga madhabahu mapya juu ya maisha yetu, nikijenga madhabahu ya ushindi. Imeandikwa, amemeza mali atayatapika tena, kutoka tumboni mwake atayatoa na kutapisha na kutapisha. Uliyekuja kumeza mali, tumbo ya kuzimu na ifyeka kwa damu na kondoo. Yona akasema, nilimlia Bwana katika dhiki yangu, Bwana akanisikia na shida zangu, kutoka tumbo la kuzimu Bwana akaniokoa. Nami navaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo, nazama kwenye ulimwengu roho, nazama naifata hatima yangu, naifata nyota yangu, naifata akili yangu, nyota za watu hawa nazifuata, akili zao nazifuata, akili za biashara njoo, akili za maisha njoo, hatima zao njoo. Imeandikwa aliyekuwa imeandikwa makwazo yanabudi kuja, lakini ole wake hayaletaye. Aliyemfunga mtu huyu kwenye ndoa na kufyeka, aliyetumika na pasua na pasua na fyeka, aliyepatia mwili wake ikatumika na shetani na kufyeka na kupasua, aliyekuja kula moyo, aliyekuja kula biashara, aliyekuja kufunga akili, pasuka, achia, pasuka, achia. Pale akapo shetani kwenye maisha yangu, pale akapo shetani kwenye maisha ya mke wangu na familia yake, pale akapo shetani kwenye maisha ya watu hawa, na kifata hicho kiti cha enzi, maana ameua wengi waaminifu. Hata Antipas mtumishi wako ameuliwa, lakini sisi tunalishika sana jina lako. Amelaaniwa mtu ule ampigiaye ndugu yake kwa siri, aliyetupiga kwa siri kwa magonjwa na kufyeka. Pale akapo shetani kwenye maisha ya watu hawa, pale akapo shetani anaiba biashara kutokea pale na kufyeka na kupasua, maana imeandikwa ameweka uadui juu ya wana juu ya uzao mwanamke kwa damu na kondoo. Uzao mwanamke utamponda kichwa na waponda kichwa na waponda na waponda wachawi wa ukoo na waponda moyo wa kuzimu, pasuka vipande vipande, tapika mali mali iliyonasa kwenye bahari, tapika mali mali iliyonasa kwenye anga, tapika mali mali kwenye mapango, tapika kwa damu na kondoo. Ewe mganga, mali iliyonasa baharini, vunjika vipande vipande. Aliyejipatia mali na nyota zetu, na achia leo, achia na kufyeka, naendea hatima yetu, naiendea, maana imeandikwa, wewe ndiyo Mungu Jehova unayetangaza mwisho kabla ya mwanzo. Aliyezuia mwisho wetu, pasuka vipande vipande kwa damu na kondoo, maana imeandikwa, umeumba kila kitu kwa kusudi lake, hata wabaya kwa siku wabaya. Leo nawakusanya wabaya wa maisha yangu, nakusanya wabaya wa watu hawa, nakusanya wabaya waliojipanga juu ya mke wangu na familia yake, na wafyeka na wapasua na waachia moto na wazinga na wasagasaga kwa meno ya shaba na watafuna tafuna na wageuza wanakuwa kinyesi na wapasua pasua vipande vipande. Imeandikwa, simfunge ng'ombe mdomo anaposaga nafaka, na wasaga nikiwatafuna. Aliyeleta mauti juu yangu na kusaga nikikutafuna, aliyeleta kifo juu ya toa na kusaga nikikutafuna. Ewe roho unayeleta magonjwa, ewe roho uliyetuma kutoka kwenye mashimo na kupasua na kushusha pande za mwisho za giza na kushusha, maana imeandikwa, wewe ni kama baba yako Ibilisi.
Maana ukweli haikuwa ndani yake. Alipoongea aliongea kwake, kwa kuwa yeye ni baba udanganyifu. Nami namshambulia wadanganyifu wa maisha yangu, na washambulia waovu waliojipanga kushindana na watoa na kufyeka. Achia akili yao, achia nyota yao, achia kazi yao, achia chochote ulichokiba, achia, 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 achia kwa damu mwanakondoo. Na wafyeka waganga. Imeandikwa, hii ndiyo tauni ambayo itapiga watu waliofanya chuki juu ya Israeli, nyama zao zitawaoza wangali wamesimama, na macho yao yataoza yakiwa kwenye matundu ya macho yao. Nami naamuru kuanzia leo, aliyekuja kutusumbua naamuru leo nyama yake na imuoze, na pasua, na pasua mili yao, na fyeka fyeka, na zikanyaga kanyaga, kama vile Hezekia alivyokatakata nyama, nami na wakatakata kuanzia kwa miguu, na wakatakata kama vile Adoni Bezeki alivyokatwa mikono, nami nakatakata na wafyeka kama vile Goliathi wa Gati alivyokata kichwa, nami natumia silaha zao kuwashambulia, natumia silaha zao za magonjwa kuwashambulia, maana imeandikwa, achimbaye shimo naye ataingia ndani. Aliyekuja kuiba akili na kufyeka, nikitumia upinde wako kukushambulia nayo, pasuka vipande vipande. Imeandikwa, zile mishale zao zitatumika kuwadunga nao mioyo, na zile upinde zao zitavunjwa. Natumia mishale yao wenyewe na wadunga mioyo waganga wa familia. Pasuka mizimu ya ukoo, pasuka. Achia akili leo, achia maisha yetu, achia ndoa yetu, achia, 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 achia kwa damu mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliyeanza kumwambia achia. Achia kwa damu ya Yesu, achia nyota yangu, achia kazi yangu. Umeanguka ewe Babeli, mkuu wa makahaba, na kuangusha, na kuangusha uliyekuja kutumia nyota na kuangusha. Umeanguka, achia, umeanguka, maana kwa habari za hukumu umekwisha kuhukumiwa. Yuaja mkuu wa ulimwengu, lakini hana lolote juu ya maisha yangu. Unaanza kumwambia umenijia kwa ufukara na kujia kwa jina la Bwana, umenijia kwa mateso na kujia kwa jina la Bwana. Achia maisha yangu leo, achia ndoa yangu, achia kazi yangu, achia kwa damu mwanakondoo. Unaanza kumwambia katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, zile mishale zao vunja vipande vipande. Amekuja kuiba mali, anapasuka vipande vipande. Amekuja kuiba biashara, pasuka, achia. Mwambie achia, achia akili yangu leo. Kamba za akili zimevunjika, achia, achia, achia. Imeandikwa ulipowadia usiku na manane, usiku wa manane, Paulo na Sila walipokuwa wanaomba na kuimba, imeandikwa pakatokea tetemeko kuu, misingi ya gereza ikatetemeka. Leo misingi imetetemeka, misingi imetetemeka. Imeandikwa milango ikafunguka na zile pingu zikalegea. Leo tunatoka wote. Anza kumwambia achia, pasua misingi yote ya uharibifu, achia, pasua kamba za magonjwa, achia akili yangu, achia nyota yangu, ewe spiritual spouse, achia maisha yangu, ewe mkuu wa ukoo, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kumwambia achie kwa damu ya Yesu, anza kumwambia achie in Jesus name, maana kumetokea tetemeko kuu, watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Sio mimi, no, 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 sio sisi, sisi hatuangamii, tuna maarifa, tunavaa mamlaka, tunaendea nyota yetu kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Alafu unaanza kuomba sasa, unasema kila pando ambalo Mungu hajalipanda juu ya maisha yangu, kila pando lililotegewa juu ya maisha yangu, ambalo naleta mauti juu ya maisha yangu, na linyofoa na likatakata mapando ya magonjwa na yapasua vipande vipande, mapando ya kushindwa na yafyeka. Anza kukata mapando ya mauti, anza kukata hayo mapando ya kukosa mchumba, anza kukata hayo mapando, vunja, achia, vunja, vunja kila mapando. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila pando ambalo Baba hajalipanda juu ya maisha yangu na likatakata, kila pando la magonjwa na likatakata, hilo pando na ling'oa na mizizi yake. Anza kung'oa mapando yote, anza kung'oa. Alafu uking'oa, uking'oa, tunaanza kuamuru kila kitu kidhihirike. Baraka zako zote zilizo kwenye ulimwengu wa roho zianze kuonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Tutafungua milango ya mbinguni, tutafungua milango ya mbinguni. Imeandikwa, tumjaribu Mungu kwa dhaka, kwa dhabihu, naye atafungua milango ya mbinguni ya baraka. Na sisi katika jina la Yesu Kristo, anza kung'oa hayo mapando kwanza. Kila pando, kila pando ambalo Mungu hajalipanda unalivunjilia mbali. Mapando ya magonjwa katika vipande vipande, mapando ya kushindwa vunjika vipande vipande kwa damu na kondoo. In Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa kila pando Baba ambalo hujalipanda, kila pando Jehova Baba ambalo Baba halina mzao juu ya maisha yangu litakatwa, maana shoka liko tayari Baba kukata pando kwenye shina. Na vaa mamlaka kwa damu na kondoo, na ng'oa kila pando iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na ng'oa kila pando la mauti iliyotengenezwa juu ya mke wangu na familia yake, na kata kata kila pando iliyotengenezwa juu ya Medi, inataka kata kata kila pando iliyotengenezwa juu ya watoto, na kata hiyo mapando ya magonjwa, na Katakata hiyo mipango iliyotengenezwa kuzimu, na ishambulia, na vunja vunja kama pando ya giza, na pasua, na teketeza, na achia moto, na achia radi, vunjika vipande vipande. Imeandikwa mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitokaribia hemani mwetu. Imeandikwa afadhali tuwe bawabu kwenye nyumba ya Bwana kuliko kukaa kwenye hema ya uharibifu. Kwa damu ya Mwana-Kondoo. Leo tumekaa kwenye hema ya Bwana, tunajitenga nao. Tumekaa kwenye hema ya Bwana, tunajitenga na hema za uharibifu, na katakata kamba za magonjwa, na vunja na haribu, na fyeka, na fyeka kwa damu ya Mwana-Kondoo, kama vile Musa alivyosababisha ardhi ikafunguka, nami naamuru kuanzia leo ardhi ifunguke, imeze hizo kamba za magonjwa, imeze hayo mapando ya giza, na yashusha pande za mwisho za kuzimu, mapando na kila roho iliyo nyuma ya mapando, vunjika vipande vipande. Kila roho iliyo nyuma juu ya mateso yangu pasuka, kila roho iletaye magonjwa pasuka vipande vipande kwa damu na kondoo, vunjika vipande vipande in Jesus name. Na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuamuru sasa baraka zetu zidhihirike. Unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, nimebarikiwa mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Naamuru kuanzia leo baraka zangu zidhihirike katika jina la Yesu Kristo, na rehema za Bwana zianze kuonekana kwa damu na kondoo, na fadhili zake zianze kuonekana. Imeandikwa, Bwana ataokoa na Israeli kwa ajili ya utukufu wake. Nami naamuru kuanzia leo baraka zangu zidhihirike kwenye ulimwengu wa damu na nyama, nazileta sasa, nazileta kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Naamuru kwa damu ya Yesu. Unaanza kuita baraka zako, sema baraka yangu ya mchumba njoo, baraka yangu ya kazi njoo, anza kudhihirika. Naamuru nyota yangu ing'ae, naamuru nyota yangu, anza sasa kuomba, anza kuomba sasa, anza kuomba. Mwombezi wa Bwana naomba. Nikamwona Daudi mtumishi wa Mungu, nimempaka mafuta mabichi, wana waovu watamuonea, nitawaponda mbele zao. Wana waovu wamepondwa, umepakwa mafuta mabichi na Roho Mtakatifu ako ndani yako. In Jesus, imeandikwa usimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye kwaye umetiwa muhuri, muhuri ya wokovu. Anza kuamuru sasa, sema naamuru katika jina la Yesu Kristo, kila baraka iliyoandaliwa juu yangu, kila baraka ambayo inanihusu mimi, naamuru ianze kudhihirika, naamuru ianze kunilocate kwa damu na kondoo. Baraka njoo njoo, mchumba njoo njoo, kazi njoo njoo, anything that you feel like inafaa ikuwe yako. Kama ni gari leo utainuliwa, utakaa na wafalme. Kama ni mchumba leo utapata mchumba ambaye anafanana nawe kwa damu na kondoo. Utapata mchumba ambaye ndio mapenzi wa Bwana kwa damu. Maana anza kuamuru baraka zako zidhihirike, amuru baraka zako zidhihirike, anza kuamuru nyota yako idhihirike, nyota yako ing'ae. Sema nyota yangu mafanikio ng'aa, nyota yangu ya uzazi ng'aa, nyota ya biashara ng'aa kwa damu. Maana tena najivika kibali, najivika heshima, najivika ufalme, maana ufalme wa Mungu uko ndani yangu kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kazi njoo njoo, aliyeshika maisha ya Idris na kufyeka achia kazi, aliyeshika mikono yake na kufyeka achia kazi, aliyeshika watoto watu wao na kuvunja achia kazi, aliyeshika maisha yao na kupasua na kufata kwenye kamba za magonjwa. Umejificha kwenye miamba, mkono wa Bwana si mfupi hata ushinde kuokoa, na kushambulia kwa moto na kuvunja vipande vipande, na achia baraka, na achia, na achia, na achia, maana imeandikwa vyote vilivyo vizuri na karama nzuri hutoka kwa Baba wa mianga ambaye habadiliki na kivuli chake hakigeuki. Leo naamuru kuanzia leo, chochote kilichotoka kwa Baba wa mianga na kiamuru kidhihirike. Naamuru nyota zetu zing'ae, nyota uzazi ng'aa. Naamuru njoo njoo, baraka zetu njoo, baraka zetu njoo. Anayezuia maombi yetu na kushambulia kwa moto, vunjika vipande vipande. Baraka njoo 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 kwa damu ya Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, tunavaa mamlaka tena kwa damu ya Mwana-Kondoo, tunavaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Tunaamuru katika jina baraka zetu zote zote Baba zilizo kwenye ulimwengu wa roho na ziapisha katika jina la Yesu Kristo, zianze kudhihirika sasa, zianze kudhihirika kama vile maombi ya Kornelio yalivyoonekana kumbukumbu zake kwenye ilionekana kwenye kumbukumbu yake. Nami naamuru sasa kwa damu ya Mwana-Kondoo, ule utenda uzuri wetu, ule kumbukumbu yetu ya maombi, naamuru nyota zetu zianze kuonekana kwa damu ya Mwana-Kondoo, matendo yetu yaanze kuonekana kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Na shusha baraka zetu kwa damu ya Mwana-Kondoo, maana imeandikwa tunayaweza yote kupitia Kristo atutie nguvu. Anayezuia baraka zetu na kufyeka na kupasua pasua, anayezuia maombi yetu na kupasua pasua kwa damu ya Mwana-Kondoo, na mtuma malaika Mikaeli Apigane naye, apigane naye, afyekelee mbali na watuma malaika wa Mungu awaweke kwenye njia ya utulivu. Anayezuia nyota yetu, pasuka, pasuka, maana imeandikwa tumebarikiwa sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Imeandikwa anayetenda kazi, anayetenda siri ya wazi, kwa sasa anatenda kazi, lakini yupo anayezuia mpaka wakati atakapoondolewa. Na muondoa anayezuia maisha yetu, na muondoa wakuu wa anga na kufyeka na wapasua, wakuu wa ukoo vunjika, anayewinda maisha yetu, pasuka, pasuka, maana imeandikwa kutanika, imeandikwa ujificha, imeandikwa ufuata wetu ili apate kutua, anayetuvizia ili apate kuiba nyota, pasuka vipande vipande, anayetaka kufunika maisha yetu na kufyeka na kufyeka. Ewe kerubi ufunikaye, hautafunika maisha ya watawala, na kuvunja na kufyeka kwa damu na kondoo. Kama kuna madhabahu imesalia, vunjika vipande vipande. Kama kuna mikataba imesalia, pasuka. Kama kuna ndoa ya giza, ndoa iliyofungishwa wakuu, kama kuna madhabahu ya nguvu, na ishambulia, maana hakuna jambo lisilomweza Bwana. Jambo hili ni jepesi machoni kwa Bwana, nami nashambulia, na vunja vunja, na pasua madhabahu ya chuma, vunjika vipande vipande. Narudisha akili yetu, narudisha nyota yetu, narudisha kazi yetu, hatima yetu iko pale pale kwa damu ya Mwana-Kondoo, maana imeandikwa, ulitujua kabla hujatumba kwenye tumbo la mama yetu, ulitujua ukatuita Baba kwa damu ya Mwana-Kondoo kabla Baba tujazaliwa, ulijua misho yetu kabla ya mwanzo. Anayezuia hatima yetu na kufyeka, anayezuia ndoa yetu, pasuka vipande vipande kwa damu ya Mwana-Kondoo. Tumeomba haya kwa kuamini, amen. In Jesus name. Endelea kuomba, endelea kuomba, usiogope. Keep on praying. Narudisha nyota yangu kwa damu ya Mwana-Kondoo, narudisha in Jesus name. Anayezuia vunjika vipande vipande, anayezuia maisha yako pasuka kwa damu ya Mwana-Kondoo, vunja vunja, haribu, fyeka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Anazuia ndoa yako pasuka. Ile siri ya uasi kwa sasa inatenda kazi, lakini yuko anayezuia mpaka atakapoondolewa. Unaanza kumshambulia sasa, unaanza kumshambulia anayezuia maisha yangu, vunjika vipande vipande, achia nyota yangu, achia kwa damu ya Mwana-Kondoo. Tunatangaza ushindi kwenye mwezi huu, tunatangaza kuinuliwa tena. Yale mateso tuliyapata mwezi uliopita hautotupata sisi, ile mishale iliyotoka kuzimu haitotupata sisi, maana imeandikwa mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitokaribia hemani mwetu. Tunaangusha, tunaangusha silaha za mauti, tunaangusha tukifungulisha mwezi mpya. Huu ni mwezi wa ushindi, huu ni mwezi wa marejesho, huu ni mwezi wa restoration kwa damu ya Mwana-Kondoo. Anayezuia baraka zetu pasuka vipande vipande, maana imeandikwa Bwana anawainua wahitaji kutoka mavumbini. Imeandikwa Bwana anawainua wenye njaa kutoka njaani, anawaketisha na wafalme. Nasi mwezi huu tunaketi na wafalme kwa damu na kondoo. Wafalme wa giza wanadondoka, tunachukua nafasi yao in Jesus name. Maana imeandika, nimeona wafalme wanatembea na watumishi wamepanda farasi. Leo tunawadondosha, tunapanda farasi wetu, tunawadondosha, tunapanda farasi ya mafanikio, tunawadondosha, tunapanda, tunarudi kwenye nafasi yetu ya utawala, tunarudi kwenye nafasi yetu ya kumiliki, tunarudi kwenye nafasi yetu ya ndoa, tunarudi kwenye nafasi yetu ya kuinuliwa tena. Anayezuia vunjika vipande vipande. Imeandikwa, mwanangu Dani, utakuwa kama nyoka kando ya barabara, utasonga visigino vya farasi na mpanda farasi ataanguka nyuma yako. Nami nasonga visigino vya magonjwa, nasonga visigino vya kuzuia baraka, nasonga visigino za kuzuia mwezi huu, nasonga visigino na wapanda farasi na wafyeka, ponda vipande vipande. Anayezuia mwezi wetu pasuka, anayezuia maisha yetu vunjika vipande vipande, maana sisi tumeitwa kwa jina la Bwana. Imeandikwa, kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu. Tumeshinda mateso ulimwengu, tumeushinda, tumempinga kwa imani tukiwa thabiti. Vunjika vipande vipande.